Wakizungumza mjini Garissa, viongozi wa makundi hayo ya makabila madogo madogo kupitia kwa mwenyekiti wao Hassan Abdikadir walisema kuwa wametengwa kwenye ugavi wa nafasi za ajira pamoja na kandarasi zinazotolewa katika serikali ya kaunti ya Garissa.
We are not happy with the share that we are getting from the county government, and we are saying that needs to be improved. Although already we are getting something, but that is just a drop in the ocean. We want our 30% share as the minority of Garissa County.
Wanadai kuwa ukabila umeendelea kukithiri katika kaunti hiyo, kwani wanaotoka kwenye makabila madogo madogo hawashughulikiwi ipasavyo.
Today, if you go to and apply for a job, you are asked which tribe are you? And once you mention any tribe from the minority, then you are dismissed. That is very unfair, and that is an injustice.
There are people who were considered corner tribes in Garissa who have been sidelined, pushed to the periphery, who are not given equal treatment with some other communities here living in Garissa.
Let the government of this Garissa County get to know that our plight must be addressed, and it must be addressed through this association.
Wanataka mabadiliko kufanyika katika serikali hiyo ya kaunti, wakidai kuwa wao si makabila madogo madogo tena inavyokisiwa.